Tayari umekwisha fika na mimi sitaki kupoteza muda, ni wape nafasi wajitambulishe mmoja baada ya mwingine, alafu kikubwa na cha msingi ambacho kimewaleta katika studio za 97.3. Karibuni.
Asante sana.
Nadhani hiyo ungefanya hivi ukasogeza kidogo ikakufikia vema, ukapandisha kidogo hapo juu. Okay, haya. Ningependa muweze kujitambulisha mmoja baada ya mwingine, alafu unasogelea hicho kinasa sauti ili uweze kusikika kwa uzuri. Karibuni.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Dickson Afizeshi Hemba, ni mwalimu wa kwaya ya Waadventista wa Sabato Soni, na pia ni producer ambaye nimerekodi hizi nyimbo ambazo tunakwenda kutambulisha siku ya leo.
Ndio. Mhm.
Asante sana.
Karibu sana katika studio za 97.3. Anayefuata ungemvutia.
Asante.
Aha, asante.
Kwa majina naitwa Emmanuel Pisoni, ni mzee wa kanisa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Soni.
Karibu sana katika studio za 97.3 na karibu baba hapa tena, karibu yangu.
Asante sana.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Shagari Eliamini, mwenyekiti wa kwaya ya Soni SDA.
Karibuni wote katika studio za 97.3. Nawashukuru sana kwa kufika, na kikubwa na cha msingi naamini kwamba kati yenu hapa kutakuwa na msemaji. Watu watataka kufahamu ujio wenu katika masafa ya 97.3 Jumapili ya leo, hususan katika kipindi mahususi kabisa cha uimbaji. Ni kipi hasa ambaye anazungumza? Karibu.
Asante sana. Kilichotuleta katika siku hii ya leo ni kutambulisha nyimbo zetu za kwaya yetu ya Kanisa la Adventista wa Sabato Soni, ambapo tulizirekodi mwezi uliopita kupitia studio yetu ambayo inaitwa DAP Studio, ambapo studio yetu inapatikana hapo hapo Soni branch yetu, lakini makao makuu yake hapo kule Dar es Salaam. Sasa albamu hii ina nyimbo 10 ambayo inakwenda kwa jina la Namwandama Yesu, ambayo tunakwenda kuiweka wakfu nadhani mwezi ujao kwenye tarehe 20, hapo ndipo tunakwenda kuiweka wakfu. Kwa hiyo kikubwa tulicholeta hapa ni kuitambulisha kazi yetu na wasikilizaji na wapenzi wa mziki wa gospel waweze kupata ile test ambayo tuta introduce leo hapa.
Haya bwana, natumaini kwamba wasikilizaji wa 97.3 lakini wadau wa muziki wa Injili kokote ambapo 97.3 inapasua mawimbi kwa uzuri tu watakuwa wamekupata. Na kwa nini Na Mwandama Yesu ndio imepewa jina la album mbali na nyimbo nyingine?
Yeah.
Maana umesema albamu ina nyimbo 10.
Hakuna kitu kingine ambacho tunapaswa kukifuata kwa ukaribu, hata kama tunafanya mambo yetu mengine tofauti na ambavyo tunapaswa kumfuata Yesu. Kwa hiyo hii ni changamoto kwa watu wengine ambao wanatusikiliza, msikilizaji, na wengine ambao bado hawajachagua kumwandama Yesu, inapaswa waanze kuchagua kumwandama Yesu. Ndio maana tukaona tuipe kichwa hiki ili tuweze kutoa motivation kwa wengine ambao hawajachagua bado kumwandama Yesu.
Haya, jina la albamu kutoka kwaya Soni SDA, na huyo ni muandaaji wa albamu hiyo.
Nikumbukapo pendo lake, nikumbukapo
Inapatikana kule Dar es Salaam, Tanzania, hapa hapa Tanzania, na ina branch hapa Soni. Kitu ambacho tunajivunia kama DAP Studio ni kuleta changes na mabadiliko katika industry ya mziki, kwa maana ya kwamba tunafanya audio production, kwa maana ya kurekodi kwaya kama hivi audio, na tunafanya video production. Sasa hii audio production tunaifanya kwa mifumo miwili. Kuna waimbaji au wateja ambao wanaona wako mbali sana na wanahisi usumbufu wa kwenda studio kurekodi. Huwa tuna teknolojia ya kisasa ambayo inaweza kumfikia mwimbaji pale pale nyumbani alipo, tukawarekodia hapo hapo na ikatoka vizuri. Lakini pia kwa yule ambaye anataka kuja studio, pia tunakuja hapa, na huduma zetu ambazo tunafanya kama ambavyo nishakwambia mapema ni audio production kama hizo ambayo imebeba kutengeneza beats, tunafanya hizo, tunafundisha uimbaji, tunatunga nyimbo, lakini pia tunafundisha kupiga vyombo ikiwemo vinanda, magitaa na mambo kama hayo. Lakini pia katika video production tunashuti choirs kama hivyo, tunashuti harusi, tunafanya documentaries, tunatengeneza lyrics, tunatengeneza graphics, animation, vitu kama hivyo. Kampuni inafanya vitu kama hivyo. Na kile ambacho tunajivunia katika albamu hii ya Soni ni kuanza kutengeneza beats wenyewe, ni kuanza kufundisha vocal wenyewe na kutunga na kuwarekodi na kutoa albamu nadhani ambayo inaenda kubariki watu wengi. Asante sana. Na kwa wale ambao labda wanataka kufanya kazi na sisi, wanaweza kutupata kupitia mitandao ya kijamii ya Instagram kwa jina la DAP Studios, Facebook hivyo hivyo, lakini kwa namba yetu ya simu ni 0673 05 89 09. Narudia kwa yule ambaye labda anaandika ni 0673 05 89 09. Asante sana.
Haya, shukrani sana, na nilikuwa nataka tu tafsiri ya wimbo Niaroke. Kuna ambaye anaweza kututafsiria hapa ama ni baba? Baba pale.
Ndio.
Karibu.
Ya wimbo huu unazungumzia hasa ya kwamba
Kwanza maana ya Niaroke ni nini?
Niaroke maana yake ni kurudi nyumbani.
Nekivona izuva la misi yangu lekigwa kivurivuri kiza handu hose ninerere hawanga he vava wangu wavwedi ni aroke kakaya ni aroke ni aroke nakaya.
Na huo wa Niaroke ambao umetoka kusikiliza muda si mrefu na nyingine nyingi ambazo zinakamilisha albamu nzima ya nyimbo 10. Inawezekana unatamani kwamba na mimi nishiriki, maana pia ni kama sadaka yako. Utakaponunua unawezesha kazi ya Mungu inazidi kusonga mbele. Kwa yule ambaye atahitaji, basi nimpe nafasi aweze kukutajia nambari ambayo unaweza kumpigia na kuweza kupata nakala yako mwenyewe. Karibu.
Asante sana. Unaweza kutupata katika namba zifuatazo ni 0656 18 36 61. Nirudie tena 0656 18 36 61, au unaweza kutufikia kanisa la Waadventista wa Sabato Soni. Tupo Soni stendi, njia ya kuelekea Mombo. Ulizia tu kanisa la Wasabato, utatupata mahali tulipo. Tunapatikana siku za Jumamosi, lakini siku za Jumatano jioni tunapatikana pale. Tufikie ili uweze kupata albamu yako hapo ambapo itakuwa tayari. Tumesema kwamba itakuwa tayari kuanzia tarehe 20. Kwa hiyo karibu sana ili uweze kujipatia albamu hii na kuhakikishia kwa jina la Mungu hutajuta kusikiliza albamu hii ya Soni SDA. Asante sana.
Hai, shukrani sana mwandaaji. Kwa wale ambao watahitaji kufanya kazi na wewe, unaweza kuwatajia nambari yako.
Namba yangu kwa wale ambao watahitaji kufanya kazi na studio yetu ni 0673 05 89 09, 0673 05 89 09. Namba nyingine ni 0620 69 98 27.
0620 69 98 27. Hizo ndizo namba ambazo ukitupigia unatupata kama DAP Studios.
Naweza pia kuwapata kupitia namba hizo hizo. Wako watunzi wazuri wa nyimbo ili uweze kupata hilo. Lakini pamoja na utunzi mzuri wa nyimbo ambao zitatungwa hapo, ni wahitaji tu kwamba niwaombe kwamba ili kazi ya Bwana iweze kwenda, hebu wajitahidi kwa moyo wa ukunjufu kuweza kununua albamu hii ili kuwawezesha waimbaji wale kuendelea na kusonga mbele zaidi, ili kazi ya Mungu iweze kusukumwa zaidi na watu wa Mungu wakapate kuokolewa.
Amina.
Kwa hiyo tuwaombe hivyo, Bwana aendelee kuwabariki wakati mnapotafakari namna ya kuweza kuwainua waimbaji wa Soni.
Amina, natumaini kwamba tuna wadau wazuri ambao ni wanasapoti kazi ya Mungu. Kwa hiyo hakikisha basi uwe mmoja kati ya wale ambao watawashika mkono kwaya ya SDA Soni katika kuhakikisha basi unanunua audio CD yao, lakini pia wametuambia katika mchakato wa kuweza kutengeneza video. Naamini kwamba watarejea tena pale ambapo watakuwa tayari kuweza kuambia wadau, bwana, ile audio tumeshavuka hatua, tumepata moja mbili tatu, na sasa tumekuja kwa ajili ya kutambulisha video yetu, na sisi tunachukua fursa ya kuwakaribisha, msisite kurejea tena mtakapokamilisha video yenu. Karibuni sana katika studio za 97.3, lakini pia mtaendelea kuzisikiliza nyimbo zenu ambazo mmeziwasilisha kupitia masafa haya, na mimi ni washukuru sana kwa kuja katika studio zetu za 97.3 na niwaahidi kwamba tutaendelea kuzipiga nyimbo zenu na zitaendelea kusikika kupitia masafa haya.
Asante. Amina.
Shukrani sana kwako msikilizaji ambaye unaendelea kuitegea sikio 97.3. Hivi punde tutakuja kuungana pamoja katika habari za Kikristo, lakini baada ya hapo tafakari neno la Mungu muhimu sana Jumapili leo.